Kwa sababu ule mradi ni wa muda mrefu. Mimi tofauti na wabunge wengine waliotangulia, siwezi nikasema Wizara ya Fedha haijaleta pesa, haijaleta nini. Tayari ule mradi wa bilioni 6 na milioni 666 mkandarasi amechukua zaidi ya 80% ya pesa, kesha chukua tayari, lakini mradi haujakamilika. Sasa mimi siwezi kulaumu, siwezi kusema hapa pesa iko wapi, pesa iko nini, haiwezekani. Na hata huyo waziri wa fedha kama amezuia pesa, bora azuie tu. Kama 80% imechukuliwa na bado utekelezaji wake hata hauna dalili, hasa hizo pesa zinakwenda wapi? Mheshimiwa wangu hapa Rais amejitahidi sana pale Gairo, na nashukuru tumemwomba aje pale Gairo, anakuja na nafikiri atakuja kwa ajili ya miradi hiyo ya maji, kuja kuangalia. Atakuja Mvomero, atakwenda Gairo, anaangalia miradi kwa sababu pesa tayari Kilosa, Mvomero, Turiani, Gairo, lakini kazi iko wapi ndugu zangu? Ingekuwa pesa haijatoka mnasema kweli hapa pesa haijatoka, kuna matatizo, labda wizara fulani haijaleta pesa. Hizo pesa maji yako wapi? Tumekaa sasa hivi pale, unajua kuna watu wengine duniani hawapo, mbinguni hawapo, hawaelewi. Wanajua labda mbunge anapewaga hela anaweka mfukoni. Kuna watu kabisa wanasimama pale na kuambia mbunge huyu wa Gairo amekula pesa zetu za maji. Wanajua labda wabunge ndio tunapewaga pesa, kwa hiyo sisi ndio tunatoa pesa kwenye miradi. Sisi wabunge hatupewi pesa, pesa ziko kwenu na nyinyi ndio mnahudumia hizo. Au kama mmeshindwa mtupe kweli basi pesa zetu na akaunti zetu za mfuko wa jimbo, alafu tuweke watu muangalie nchi nzima kama haina maji. Haya, usimamizi wa maji wa mradi huu, maji hakuna, lakini ukiangalia hapa kwenye bajeti utaona usimamizi tu wa maji Gairo, Mvomero, Turiani na Kilosa milioni 490. Usimamizi tu. Si ulaji huo. Sasa mimi naomba mheshimiwa, alafu namuomba mheshimiwa waziri, mheshimiwa katibu mkuu, wamekuja pale, huu mradi wa Gairo utakuwa na gharama kubwa sana kwa wananchi. Na wakumbusha kwamba mradi huu wakati wa Waziri Magembe alishasema ukiwa na gharama kubwa, serikali wizara italipia yenyewe gharama zile za pale, sio wananchi. Maana tuwekeane sawa kabisa, muangalie kwenye answer. Ukiwa na gharama kwa nyinyi wizara, kama alivyosema waziri aliyotangulia kwamba nyinyi ndio mtakao walipia gharama hizo wananchi wa Gairo. Lakini tumewapa plani nyingi, tumewapeleka kwenye vyanzo vya mseleleko, lakini kila wataalamu wenu wakifika wanasikia maji haya hayatoshi. Hivyo maji haya ndio mto Mkondoa yanasumbua watu kila siku, yanaleta mafuriko pale Kilosa, afu unasema hayatoshi kusambaza Gairo. Tunapeleka kwenye chanzo cha mto Mkondoa kinatoka Gairo, kila siku mafuriko pale Kilosa. Mto Ludewa, mto Mvumi, yote inatoka Gairo pale juu. Unasema kwa hiyo hata macho nayo sisi hatuoni kwa macho, sio wataalamu wa maji, lakini hata kwa macho na sio wataalamu. Haya, tumeomba pesa mtupe tu, kile chanzo tunachotumia sasa hivi cha mseleko kina bomba za nchi tatu. Tupeni bomba za plastiki tu ambayo haifiki hata bilioni 1. Tutoe pale kwenye chanzo cha mseleko tupe, tulete pale. Mwaka jana mmetoa milioni 300, 312, hazijatumika zozote. Mnaweka tu hapa, utatoa bomba la chuma yani mnapiga plani za ulaji ulaji, pesa ipo lakini plani za ulaji. Mwaka huu tena ukiangalia kuna milioni 300 eti hizi kufunga mita mijini. Kwa nini msikusanye ile milioni 300 mwaka jana haijatumika na hii milioni 300 ongezeni hapo? Yaani mkiangalia waheshimiwa bunge hatufuatilii tu, lakini kwenye wilaya pesa za maji zinakuja nyingi, miradi ya utapeli tapeli mingi. Mimi mtu akiniambia hela haziji, labda sisi wabunge wenyewe tu hatufuatilii tu, lakini ukifuatilia kwa makini, mimi pale Gairo naangalia pale na kwa ndugu yangu Sadiki na kwa sehemu nyingine wengi hapa, hata kina Mabula nimeongea nao hapa, kuna miradi mingi hata ya kwenye halmashauri mnatoa hela lakini wizara msimamii. Sio twende mpaka TAMISEMI, ile si mambo ya maji. Wizara nyinyi mmetoa labda Gairo maji. Kwa mfano pale Chakwale kuna mradi wa milioni karibia 500 na Kibedi, lakini maji mpaka leo hayatoki na wakandarasi wameisha kabisa. Ukifungua yale maji mabomba yote yanapasuka. Kwa hiyo mnataka sisi kama alivyokuja Magufuli hata mambo ya maji tukamlalamikia rais?
Sasa hao wataalamu wamewekwa kwa ajili ya nini? Yaani haiwezekani. Alafu mnajua kabisa mji kama Gairo ni mji mkavu kama ya Dodoma. Kwenye kutenga pesa mnatenga, mnatufananisha sisi na sehemu ambayo watu wakichimba hata na mkono kama panya hapa wanapata maji. Huu utaalamu unatoka wapi? Mnakuwa mnaangalia, lazima muwe na usawa kwamba sehemu zingine maji hayapatikani kirahisi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunaombeni sana na huu
Asante Mheshimiwa Shabiby kwa mchango mzuri.
Ba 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 no no ba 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 ba. Tiri zawari. Tazama kiona. Tazama eh ne nyamaza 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.